Tamthilia Bembea ya Maisha na Timothy Arege. Swali: sima tayari, ninaandaa mchuzi. Swali la a, weka dondoo hili katika muktadha wake. Alama ni 4. Msemaji Pela, msemewa Neema. Mahali nyumbani kwa Neema. Kiini: Neema alikuwa amemuuliza kufahamu iwapo chakula kiko tayari kwa vile mamake Neema ambaye ni Sara sasa alikuwa akisubiri chakula hicho. Au katika njia ya Kihaya ambao ni sahihi bado, maneno haya yalisemwa na Pela akimwambia Neema wakiwa nyumbani kwa Neema. Neema alikuwa amemuuliza kufahamu iwapo chakula kiko tayari kwa vile mamake Neema Sara sasa alikuwa akisubiri chakula. Swali la ba, onyesha umuhimu wa msemewa wa maneno haya. Kumbuka kwamba anayeambiwa maneno haya ni Neema. Kwa hivyo umuhimu wake nini? Kwanza kabisa, kirumi cha kwanza ni kielelezo cha uwajibikaji. Kwa nini tuseme kwamba yeye ni mwenye wajibu? Sara anamwambia Yona kuwa Neema amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Neema pia alilipia Asna karo ya chuo kikuu, ni katika ukurasa wa 28. Vilevile Neema amemlea Lemi vizuri hadi akawa mtoto mwenye adabu, ni katika ukurasa wa 26. Vilevile Neema yuko mezani akimsaidia Lemi katika masomo yake, ni katika ukurasa wa 47. Kirumi cha pili kama umuhimu wa Neema. Neema anajimuza sifa ya Punju kama mwenye utu. Neema anamwambia Yona kuwa hekaheka za Punju zimewasaidia kulipia matibabu ya Sara, ni ukurasa wa 71. Vilevile Punju alimletea Neema Flying Doctors kuokoa maisha yake alipohusika katika ajali na kugharamia matibabu ya Neema, ukurasa wa 51. Vilevile Neema anachimuza sifa ya Yona kama mwenye shukrani. Yona anamwambia Neema, mwanangu, asante kwa wema uliofanyia mama yako. Umesimamia mchi wangu vizuri, ni katika ukurasa wa 71. Vilevile Neema anachimuza sifa ya Yona kama mwerevu masomoni. Neema anasema, ninasikia hata pale chuoni imebaki kuwa rekodi ya idara inazungumziwa hadi leo hii, ukurasa wa 73. Umuhimu wa Neema vilevile ni kuchimuza sifa ya Punju kama mwenye mapenzi. Neema ameshindwa kuendelea kusimulia jinsi Punju alivyomwokoa kutoka kwenye ajali na kuanza kulia. Punju anamkaribia, anampapaza na kumvuta Neema na kumrai awache kulia na kisha wanakumbatiana. Ukurasa wa 51. Kuchimuza sifa ya Yona kama katili. Neema anaambia Sara kuwa ugonjwa wake wa moyo ulisababishwa na mivutano kati ya babake Yona na Sara. Hasa Yona alipompeleka Sara mbio, ukurasa wa 46 na ukurasa wa 20. Yona aliwashikia watoto wake mkwaju. Hiyo ni kuonyesha ukatili, ukurasa wa 19. Vilevile Neema anachimuza kuwajibika kwa wauguzi wa hospitali saa mchini. Neema anasema kuwa hospitali alipolazwa Sara ni safi na wahudumu wote ni marafiki kwa wagonjwa. Vilevile Neema anachimuza kuwajibika kwa Punju kupitia kumpeleka Mina katika shule ya boarding school ya gharama ya juu, shule ya bweni, ni ukurasa wa 27. Neema anachimuza ukarimu wa Punju kupitia Punju kumlipia Salome karo katika shule ya upili na chuo kikuu, ni katika ukurasa wa 28. Punju anamnunulia Neema gari. Hiyo ni ukarimu, ukurasa wa 28 vilevile.
Punju na Neema wamewajengea wazazi wa Neema nyumba. Vilevile Neema anachimuza sifa ya Lemi kama mtoto mwenye adabu. Neema anamwambia Punju kuwa Lemi anayaendesha mambo yake kwa udhu na adabu. Neema anachimuza ulaghai, ufisadi wa wafanyabiashara. Neema anamwambia Sara kuwa wasiouwahi ulimaji watawapa wafanyabiashara fursa nzuri ya kuwauzia bidhaa kwa bei ya juu sana. Kuendeleza maudhui ya elimu, Esna anamwambia Sara kuwa Neema alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Asna anamwambia Sara kuwa Neema ana digrii mbili, ni ukurasa wa 35. Neema anachimuza sifa ya Lemi kuwa mdadisi. Neema anamwambia Lemi kuwa maswali yake huwa hayaishi, ni ukurasa wa 30. Tambua toni katika dondoo hili, alama 2, ni toni ya kurai. Da, eleza changamoto zinazokumba ndoa ya kisasa kwa kurejelea tamthilia nzima, alama 8. Katika changamoto ambazo zinapatikana katika ndoa ya kisasa kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha ni kwamba kuna ukosefu wa watoto katika ndoa. Mfano nzuri ni Yona na Sara. Ukosefu wa watoto wa kiume, mfano ni wale wale tu. Mila na tamaduni, kuna dhuluma katika ndoa, ulevi, kufutwa kazi, aliyeathirika ni Yona. Kutegemea watoto kwa malezi, familia ya Sara na Yona. Majukumu ya nyumbani, familia ya Sara na Yona pamoja na Neema na Punju. Uchochezi kutoka kwa watu wa nje, jinsi ambavyo Yona alishinikizwa kuoa mwanamke mwingine angalau amsalie mtoto wa kiume. Kuna swali pale kutoka tamthiliani tena. Masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndio hatumudu viliwa vya samli, lakini hatuwezi kuishi kama kwamba tunasongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hii nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Swali la A, weka dondoo hili katika muktadha wake. Alama ni 4. Msemaji ni Dina, msemewa ni Kiwa, wakiwa nyumbani kwa Dina. Kiwa amefanya mazoea ya kula kidogo. Anasema kutokana na mabadiliko ni wakati wa kujifunga masombo. Hiyo ndiyo katika njia ya kihoja. Katika njia ya kihaya unaweza sema maneno haya yalisemwa na Dina akimwambia Kiwa wakiwa nyumbani kwa Dina. Kiwa amefanya mazoea ya kula kidogo, anasema kutokana na mabadiliko ni wakati wa kujifunga masombo. Swali la ba, tambua mbinu mbili za kimtindo zilizomo kwenye dondoo hili. Alama ni 2. Swali balaha, hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Kuna istiara, unaelekea kushindana na ng'onda. Swali la cha, bainisha sifa nne za msemewa. Msemewa tushasema kwamba ni Kiwa. Mvumilivu, anakula chakula kidogo na anasema hali ya maisha imekuwa ngumu na kupata chakula kingi ni adimu. Basi amejifundisha kuvumilia maisha jinsi yalivyo. Amewajibika, anaenda kumuona mwamake ili kujua hali yake. Da, mdadizi, Kiwa anamuuliza mama yake maswali mengi kuhusu familia ya Yona na Sara. Mwenye utu anahimiza Dina aende akamsaidie Sara kwake nyumbani. Mwenye heshima anamheshimu mama yake na kushirikiana naye licha ya pato dogo analopata. Jadili namna msemaji amechangia katika kuendeleza. Kwanza ni ploti, alafu maudhui baadaye. Kwanza kabisa ni ploti, alama 3. Msemaji ni Dina. Kwa hivyo Dina ndiye anayejuza maisha ya awali ya Sara yanayotusaidia kuelewa hali ya Sara ya sasa.
Kupitia kwa Dina tunatambua Sara na Yona walikosa watoto, baadaye wanasemwa sana na jamii. Kupitia kwake tunatambua Yona hakuwa mlevi awali. Anatusaidia kujua yaliyojiri hadi Yona akawa mlevi chakari na labda kufutwa kazi. Kupitia kwake tunajua kiwango cha maradhi ya Sara, kwani Sara hawezi kufanya lolote. Kupitia kauli ya Dina, wanajamii wa Kiafrika wanaonekana kama wambea. Anasema kuwa hao ndio hujua tatizo lenyewe kushinda mwenye tatizo. Msemaji anatusaidia vipi katika maudhui? Alama 5. Kupitia kwake tunapata kujua namna Sara na Yona walivyoanza ndoa yao na kuishi vizuri. Ni maudhui ya ndoa. Kupitia kwa Dina tunatambua namna wanajamii walivyoweza kuwasema Sara na Yona kwa kukosa mtoto wa kurithi. Ni maudhui ya utamaduni. Kwani jamii inathamini mtoto wa kiume. Pia maudhui ya ulevi yamechimuzwa kwani Yona alisukumwa na maneno ya watu kwa kukosa mtoto wa kiume. Isitoshe, anawapamba wanaume wa Kiafrika sifa za ubabe dume. Anasema wanaume wa Kiafrika hawawezi kusaidia wanawake hata kukiwa na shida. Ni maudhui ya ubabe dume au taasubi ya kiume yanajitokeza pale. Kuna maudhui ya urafiki, ujirani mwema, kuwa na mlahaka ama ulahaka mwema, mapenzi ya majirani. Dina anamsaidia Sara katika mapishi. Utu, Dina kuenda kumsaidia Sara ambaye alikuwa mgonjwa. Asante kwa muda wako na usikose kusubscribe ndio uweze kupata mengine mapya katika chaneli hii. Wenu Mwalimu Canon. Asante na kwaheri.